Anabaki kuwa ni mwema, anabaki kuwa ni mwema. Yeye ndiye kweli, yeye ndiye kweli. Hali yetu ni uongo, mazingira yetu ni uongo. Anabaki kuwa kweli, anabaki kuwa kweli. Anatawala hali zote, anatawala mazingira yote, anatawala kila kitu. Yeye ni Bwana juu ya mbingu na nchi. Yeye ni Bwana juu ya vitu vyote. Ana mamlaka juu ya vitu vyote. Ana mamlaka juu ya hali yako. Ana mamlaka juu ya mazingira yako. Sema yeye ni mwema. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hatakoma kuwa Mungu kwetu, hatakoma kuwa Baba kwako, hatakoma kuwa Mungu kwetu. Habadiliki. Yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wema wake na fadhili zake zitatufuata siku zote za maisha yetu. Haleluya! Bila kujali hali yako, wema na fadhili za Bwana zinakufuata. Wema na fadhili za Bwana ziko pamoja nawe. Wema na fadhili zake ziko pamoja na wewe. Mtazame yeye, usitazame hali yako. Mtazame yeye, usitazame mazingira yako. Anataka umtazame yeye. Yeye ni mwenye uweza na nguvu. Anataka kujionyesha ni mwenye nguvu kwenye maisha yetu. Anataka kujionyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu na hakuna mwingine zaidi yake. Yeye ndiye Bwana na hakuna mwingine zaidi yake. Anataka kujionyesha kwenye maisha yetu. Anataka kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Moyo wako umwelekee yeye. Moyo wako umwelekee yeye. Moyo wako umwamini yeye. Moyo wako umtazame yeye. Moyo wako umtegemee yeye. Habadiliki. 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 Tunaweza tukamfurahia yeye nyakati zote. Tunaweza tukamshangilia yeye nyakati zote, kwa kuwa yeye anabaki kuwa ni Mungu. Hakuwazii mabaya, anakuwazia mema. Hana mabaya juu yako, anakuwazia mema. Hata kama amekuwazia mabaya, yuko yeye anayekuwazia mema daima. Hata kama amekupangia mabaya, yuko yeye amekupangia mema daima. Yeye ambaye ni mkuu kuliko wote. Yeye ambaye ni mkuu kuliko wote. Yeye ambaye ni mkuu kuliko vyote, anakuwazia mema. Haijalishi anakuwazia mabaya, haijalishi amekupangia mabaya, yuko yeye anayekuwazia mema. Yuko yeye aliyekupangia mazuri. Anasema, ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya mema wala si ya mabaya, kuwapatieni tumaini siku zenu za mwisho. Bado liko tumaini, bado liko tumaini. Hata katika mazingira yanayoonyesha hakuna tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Amen.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Yes, Lord. Amen.
Liko tumaini bado.
Amen.
Jisemee, liko tumaini.
Liko tumaini.
Usijivunje moyo, usijikatishe tamaa, jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Maandiko yanasema Daudi walikuwa wametoka vitani na jeshi lake na watu wake hodari wa vita, wanaume wa nguvu, wanaume wa vita, wametoka kupiga vita, wanarudi nyumbani. Mazingira waliyoyakuta ni mazingira mabaya, familia zao hazipo, kila kitu kimeteketezwa, vitu vyote vimechukuliwa, hakuna kilichobaki. Watoto wao, wake zao, watu wao, watu wote wamechukuliwa, hakuna kilichobakia. Wanaume wa vita walio hodari, wanaume wa vita wakaanza kulia na kutoa machozi. Hawa ni wanaume wa nguvu, Hali na mazingira waliyoyakuta nyumbani mwao, wakaanza kutoa machozi, wakaanguka chini, wakaanza kulia. Ukiona mwanaume anatoa machozi, anaanguka chini, analia, unaweza ukaelewa ni hali gani ambayo amekutana nayo. Si rahisi hivyo kwa mwanaume wa vita wa nguvu, sio mwanaume wa kawaida. Hawa ni watu wa vita, ni askari, wameshapigana vita, wamekwisha ona ushindi mkubwa, wakaanguka chini, hakuna tumaini tena, hawaoni chochote, nguvu zao si kitu tena, akili zao hazifanyi kazi, wamebaki wanalia, wanatoa machozi. Daudi naye mfalme kaanguka chini analia. Maandiko anasema wakamgeukia Daudi wakamwambia, wewe ndio sababu ya haya yote, wewe ndio umesababisha familia zetu ziingie kwenye matatizo, shida ni wewe kiongozi wetu. Wakataka kokota mawe kumbonda Daudi. Zaidi ya kupotelewa na familia yake, lakini jeshi lake limemgeuka, watu wake wamemsaliti katika hali na mazingira magumu, yuko peke yake, atafanyaje? Maandiko yanasema hakuna kingine ambacho aliweza kukifanya zaidi ya kwenda kwa Bwana Mungu wake. Maandiko yanasema akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake, akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake, akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Na ndipo alipoisikia sauti ya Bwana. Katika hali na mazingira aliyokuwa nayo, alichokuwa anakihitaji ni sauti ya Mungu. Alichokuwa anakihitaji ni neno la Mungu. Hicho tu ndicho alichokuwa anakihitaji. Mungu anasema nini katika hali na mazingira haya? Neno la Mungu linasema nini katika hali na mazingira nilionayo? Hakuna tumaini linaloonekana, hakuna la kutarajia, tumaini limetoweka, hatuoni tumaini lolote, hatujui tunakoelekea, hatujui kesho yetu itakuwaje, hatuoni mbele, tumekwama. Hali hii na mazingira haya, hakuna tumaini hata kidogo. Katika hali hiyo na mazingira hayo, tunachokihitaji ni neno la Mungu, sauti ya Mungu. Mungu anasema nini katika hali na mazingira tulionayo? Yeye aliye juu anasema nini? Mungu aliyeshikilia maisha yetu anasema nini? Mungu aliyekamata maisha yetu anasema nini? Yeye aliyekamata uzima wetu na uhai wetu anasema nini? Maandiko anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Yeye ndio atupatie uzima, pumzi na vitu vyote. Yeye ndio aliyeshika maisha yetu. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu aliye hai. Maisha yetu yamefichwa katika Kristo. Kwa hiyo maisha yetu daima ni salama. Katika hali na mazingira ya kukosa tumaini, umevunjika moyo, umekata tamaa, umetoa machozi, umelia sana, inatosha sasa. Daudi alilia lakini haikubadilisha chochote. Wanajeshi wake walilia lakini hakikubadilisha chochote. Hali ilizidi kuwa vile vile. Hakuna mabadiliko yaliyotokea kwa kulia kwao na kumwaga machozi. Hakuna mabadiliko yatakayotokea kwa kulia na kumwaga machozi. Hakuna mabadiliko yatakayotokea kwa kujionea huruma. Hakuna mabadiliko yatakayotokea. Hali itazidi kuwa mbaya, na ndivyo ilivyokuwa kwao. Walilia mpaka wakamgeuka wenzake katika machozi yale, walimgeuka. Alifika mahali akaona kulia kwake hakujasaidia chochote, kumefanya hali iwe mbaya zaidi. Kwa akasema ninajua la kufanya. Akaenda akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Ndipo akaisikia sauti ya Mungu. Akamuuliza Mungu akiwa na nguvu tayari, amejitia moyo. Huwezi ukamsikia Mungu katika hali ya hofu. Huwezi ukamsikia Mungu katika hali ya kukata tamaa.
Huwezi kumsikia Mungu katika hali ya kuzimia moyo. Tunaisikia sauti ya Mungu katika utulivu wa moyo. Tunaisikia sauti ya Mungu katika utulivu wa moyo. Maana anasema nasi kwa sauti ya ndani ya utulivu. Utamsikia kwa sauti ya ndani ya utulivu. Hatasema na wewe, atakupa neno katika hali na mazingira ulionayo. Lakini kwanza lazima ujitie nguvu. Lazima ujisemeshe maneno ya kukutia moyo, maneno ya kukutia nguvu. Umejisemesha mengi ya kuzidi kukatisha tamaa. Na wengine wakiangalia hali na mazingira yako wanakuongezea maneno ya kukatisha tamaa na kukuvunja kabisa. Maneno yanavunja mifupa. Maneno yananyong'onyeza. Sasa ni wakati wako wa kuinuka. Hakuna mwingine atakayekutia moyo. Wewe unatakiwa ujitie moyo kwa Bwana Mungu wako. Kama unasubiri mtu akutie nguvu, hakuna. Daudi alikuwa na wenzake wapo katika hali ile ile, wote wamenyong'onyea, hakuna wa kumtia nguvu mwenzake. Hakwenda kumtafuta mtu wa kumtia moyo, kwa sababu unalopitia wewe ndio wanalopitia wao, linalokutokea wewe ndio linalowatokea wao. Maandiko yanasema mambo yanayowapata ninyi ndio yanawapata na ndugu zenu wote sehemu kokote huko aliko. Unaweza ukaenda kwa jirani yako ukamweleza shida zako, kumbe naye ana shida zake. Inawezekana iko katika hali mbaya kuliko ulionayo wewe. Mara nyingi tunafikiri tupo katika hali mbaya kuliko watu wengine, lakini kumbe wengine wana hali mbaya kuliko ulionayo wewe. Na nikwambie siri siku ya leo, Mungu hafanyi kwa kadiri na hali na mazingira tulionayo. Mungu aangalie hali na mazingira tulionayo. Kama Mungu angekuwa anaangalia hali na mazingira tulionayo, tusingeendelea kubaki na hali na mazingira tulionayo. Kule Muhimbili leo hii wamejaa watu wako katika hali mbaya, watu wanakufa, watu wako kwenye magonjwa, lakini umuoni Mungu. Kwa sababu Mungu haangalii hali na mazingira alionayo watu. Mungu anaangalia neno lake. Anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Na mtu huyu ndio nitakayemwangalia, anayeliangalia neno langu. Haangalii hali na mazingira tulionayo, anaangalia neno lake kwetu. Na anamwangalia mtu yule ambaye anaangalia neno lake, sio anaangalia hali na mazingira alionayo. Kama unatafuta kuonewa huruma na Mungu kwa sababu ya hali yako na mazingira yako, wako watu ambao wanastahili kuonewa huruma kuliko wewe. Usitafute kuonewa huruma na Bwana Yesu kwa sababu ya hali na mazingira ulionayo, kwa sababu wako watu wana hali mbaya na mazingira mabaya kuliko ulionayo wewe. Maanake kama Bwana Yesu atabidi ashughulikie, itabidi aanze kushughulika na yaliyo makubwa zaidi ya wengine ndio aje kwako. Utabaki kuimba nyimbo zile, unapozuru wengine, nipitie na mimi. Lakini Mungu anaangalia neno, na mtu huyu ndiye atakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, aliyepondeka, aliyevunjika ndani kwa ajili ya neno langu, anayelitetemekea neno langu, anayelishikilia neno langu. Mungu anatafuta kujionyesha mwenye nguvu kwa wale ambao mioyo yao inaelekea kwake. Yesu alisema, muaminini Mungu, muaminini Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu na yote yawezekana kwake amwaminie Mungu, kwa sababu unamwamini yeye ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Kwa hakutakuwa lisilowezekana kwako. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, neno la Kristo. Katika hali na mazingira ulionayo, unahitaji sauti ya Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mtaji wako. Neno la Mungu ndio silaha yako.
Ndio mtaji pekee ambao unabaki nayo katika hali na mazingira ulionayo. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Akaenda akamuuliza Mungu. Akaenda kutafuta sauti ya Mungu. Akaenda kutafuta Mungu anasema nini. Je, liko tumaini bado katika hali na mazingira ya Mungu? Liko tumaini bado? Mungu akamwambia liko tumaini. Unaweza ukarejesha vitu vyote vilivyopotea. Unaweza ukairejesha familia yako yote iliyopotea. Vinaweza vikarudi vyote. Yuko Mungu wa urejesho. Yuko Mungu wa urejesho. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Anaweza kurejesha hata yale yaliyoliwa na dunduzi na madumadu. Hana la kupoteza Mungu. Na kwa kuwa sisi ni watoto wake, ni watu wake, hatuna la kupoteza. Sema sina la kupoteza. Sina la kupoteza. Sina la kupoteza. Sina la kupoteza. Mimi si wa kupoteza. Katika jina la Yesu. Akamuuliza, liko tumaini? Mungu akamwambia wafuatie, utawakuta mahali. Mali zenu na familia zenu zitarejea. Unaweza kuwapata mahali fulani. Inawezekana kuwapata. Inawezekana kuwapata watoto wako. Inawezekana kuipata biashara yako. Inawezekana kupata vya kwako vilivyopotea. Inawezekana ukampata mwenzi wako aliyepotea. Unahitaji neno la Mungu. Unahitaji sauti ya Mungu. Simama neno la Mungu. Simama neno la Mungu. Umelia mno. Maandiko anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyo anayejaribu kutenganisha, yeye ni nani? Ana mamlaka gani kwenu? Ana mamlaka gani kwako, mtoto wa Mungu? Unalo jina la Yesu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyu ni nani anajaribu kutenganisha mimi na mume wangu? Huyu ni nani anajaribu kutenganisha mimi na mke wangu? Yeye ni nani? Je, ni Mungu? Liko tumaini kwa mwenzi wako. Liko tumaini kwa watoto wako. Liko tumaini kwa familia yako. Waliopotea wanaweza wakarudi. Tunahitaji sauti ya Mungu, neno la Mungu. Daudi akapata neno, akatembea na neno, akachukua hatua akiwa na uhakika na kile ambacho Mungu amemsemesha. Akatoka akawachukua wenzake, akawaambia nimepata neno kutoka kwa Mungu, ninalo neno kutoka kwa Bwana. Wanaume changamkeni, amkeni. Wanajeshi hodari simameni. Lipo tumaini, tunaweza tukarejesha familia zetu na mali zetu. Tuache kulia. Akawaletea neno, wao nao wakatiwa nguvu, nao wakatiwa nguvu, wakasema twende, tusimame, twende. Wakaenda, ikawa kwao kama vile Mungu alivyowaambia. Mungu akafuta machozi yao yote, akarejesha umoja wao, furaha na amani kwao. Paulo katika hali na mazingira ya kukata tamaa ya kuishi, hawana tumaini la kuendelea kuishi, wako katika hali na mazingira yanayomaanisha kifo, hawaoni njia ya kutoka. Wanachoona ni mauti, wanachokiona ni kifo. Hali inawaambia kifo. Wamefanya kila liwezekanalo kufanya kwa akili zao. Mungu hajasema tusitumie akili zetu, ila amesema tusizitegemee akili zetu wenyewe. Maisha yetu yanatakiwa yapite akili zetu. Akili zina mipaka. Wamefanya kila liwezekanalo wanaloweza kulifanya kwa akili zao na utaalamu na elimu waliokuwa nayo.
Wamepigana kila namna, elimu zao zikaferi, akili zao zikaferi, mbinu zao zikaferi, hawana la kufanya, hawajui tufanye nini. Wamekata tamaa ya kuishi, wanasubiri kufa. Katika hali na mazingira hayo, bado lilikuwepo tumaini kwa Mungu. Bado lilikuwepo tumaini kwa Mungu. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu katikati yao. Paulo akawaambia, malaika wa Mungu ambaye mimi ni wake, naye ndiye ninayemtumikia, naye ndiye nimwabuduye, amekuja kwangu na kunipa neno katika hali na mazingira tulionayo. Huna budi kufika pale ambako Mungu anataka ufike. Ndio neno alilopata. Mungu anataka ufike pale, huna budi kufika pale, na amekupa watu wote ulionao hawa. Akasema, wanaume changamke, jitieni moyo. Mungu ameniambia hakuna hata mmoja atakayepotea, na mimi ni lazima nifike kule Mungu alikonipangia. Muda wangu wa kuondoka bado, kazi yangu bado, huduma yangu bado. Mungu bado ana jambo na mimi kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo siwezi kuondoka, ninalo neno. Anaambia wanaume changamkeni. Anaambia hii meli tuliyopo ndani yake itaondoka, itapotea, lakini hakuna hata mmoja atakayepotea. Wako ndani ya meli, katikati ya maji. Anawaambia hii meli itapotea, lakini hakuna hata mmoja atakayepotea. How? Inawezekanaje? Kwa akili ya kawaida haiwezekani. Lakini kwa neno la Mungu iliwezekana. Haleluya. Huu ni wakati ambao tunahitaji zaidi kusikia sauti ya Mungu kuliko kitu kingine kiwa chochote. Huu ni wakati ambao tunahitaji zaidi neno la Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Hali na mazingira tunayoishi sasa katika dunia hii, tunahitaji neno la Mungu tuweze kusurvive. Tunahitaji neno la Mungu tuweze kuishi. Tunahitaji neno la Mungu ili tuweze kusonga mbele na kuendelea. Dunia imekwisha vurugika. Hakuna matumaini kwa mbinu za kidunia. Lipo tumaini katika neno la Mungu. Ilifika wakati lazima ikuonyeshe. Ile ilikuwa ni Mungu tu anaonyesha. Kitu kidogo tu kilitikisa ulimwengu na maarifa yake yote na utandawazi wake wote na teknolojia yake yote na maendeleo yote. Kitu kidogo tu kilitikisa ulimwengu mzima. Corona, Uviko 19. Zile nchi unazofahamu ni nchi kubwa zenye maendeleo makubwa zilitikiswa. Hakuna nchi ambaye kutikiswa. Haleluya. Ni wale tu walioamua kusimama na Mungu hawakutikiswa. Ni nchi zile tu ambazo ziliamua kusimama na Mungu hazikutikiswa. Wakati wenzetu wakubwa wanatikiswa, waliokuwa wanategemea akili zao, wanategemea uchumi wao, wanategemea nguvu zao, lakini ugonjwa mdogo tu, Uviko 19, virusi. Leo Russia anampiga Ukraine, wanajitamba wana nguvu, lakini kirusi kiliwatetemesha. Wanajifanya ni wababe, kirusi tu kiliwatetemesha. Hakina jeshi, hakina mitambo ya vita, hakina madege ya vita, hakina vifaru vya vita, hakina mabomu, hakijaenda shule.
Hakina akili kama alionayo mwanadamu. Kirusi kiliutikisa ulimwengu wote. Kirusi cha corona. Hiyo inatuonyesha ya kwamba hatuna cha kutegemea katika dunia hii. Hakuna tumaini katika dunia hii. Ila tumaini linapatikana kwa Mungu katika neno lake. Mungu ashukuriwe kwa kipindi kile. Angalau tulipata mtu mbishi mbishi na akatamka maneno ambayo hakuna kiongozi katika dunia alikuwa na ujasiri wa kuyatamka. Kama kiongozi wa nchi, huwezi ukatamka maneno kama yale. Kama kiongozi wa nchi lazima ufuate taratibu na mbinu ambazo unapewa na wale ambao wanasema ni wakubwa. Lakini kwa upumbavu wake na ujinga wake, kama alionekana ni mpumbavu au ni mjinga, alisema tumtazame Mungu. Tumtazame Mungu. Kwa Mungu tunayemtazama hatutajifungia ndani, alisema. Simameni mtazameni Mungu. Na ndio kati ya mataifa pekee ambayo hayajatikiswa kivile na hicho kitu kinachoitwa corona. Kama walikuwa ni wakutikiswa na wakufa kama kuku, ilikuwa ni sisi. Kwa sababu tulidharau kila aina ya taratibu ambazo tulikuwa tunapewa. Hakuna kufungiwa ndani. Tunabanana kwenye madaladala. Kariakoo tulikuwa na banana tu. Walisema sijui full seat. Lakini mwisho wa siku tunabanana kwenye mwendo kasi. Haleluya. Wakasema mtakufa kama kuku. Lakini tuko mpaka leo. Waliokufa wamekufa, lakini hatujafa kama kuku. Haleluya. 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 Wewe ni kiongozi wa familia, wewe na maneno ya tumaini kwa familia yako. Wewe ni kiongozi kanisani, katika hali na mazingira tata unatakiwa uwe na neno la kuwatia moyo wengine. Usiwe kama wale wapelelezi 10 walileta habari mbaya kwa wana wa Israeli, wakawavunja moyo na kuwakatisha tamaa. Mungu aliwaadhibu, ila kulikuwa na viongozi wawili vichwa, Kalebu na Yoshua, katika hali na mazingira ambayo hayaonyeshi kwamba inawezekana, katika hali na mazingira ambayo hakuna linalotarajiwa, walisimama neno la Mungu. Hawakuangalia vikwazo, hawakuangalia wale wenyeji wa nchi wana nguvu kwa kiwango gani, lakini yeye na mwenzake Kalebu na Yoshua walimwangalia Mungu na neno lake. Haleluya. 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 Na ndicho ambacho tunaenda kukisisitiza leo. Tumefika wakati ambao majibu yote dunia inatupatia yatafeli. Huu ni wakati ambapo yataibuka magonjwa ambayo dunia haitakuwa na majibu nayo. Uviko 19 ni trailer tu. Haleluya. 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 Dunia haitakuwa na majibu. Na ni neno la Mungu linasema hivyo. Sasa Mungu anataka afike mahali atikise kila kitu, ili vile ambavyo vinaonekana ni vinyonge visimame. Anataka kuaibisha nguvu za dunia. Wale wanaojidai ya kwamba tuna nguvu, Mungu anataka kuaibisha, alafu avitukuze vile ambavyo vinaonekana ni vinyonge. Haleluya. Wale wanaotegemea nguvu za Mungu wanaonekana ni wanyonge.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya. Kwa tunaonekana wanyonge kwa sababu tumeweka tumaini letu katika neno la msalaba. Tunaonekana ni wapumbavu, wapuuzi kwa sababu tumeweka tumaini letu katika neno la. Sasa Mungu anataka kuaibisha ulimwengu kwa upuuzi wa neno linalohubiriwa, kwa upuuzi wa neno la msalaba. Haleluya. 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 Sema nitaishi. Kwa neno la Mungu nitaishi. Kwa neno la Mungu nitaishi. Kwa neno la Mungu nitamaliza safari yangu. Kwa neno la Mungu nitafika mahali pale Mungu ameniwekea kufika. Mimi pamoja na watu wa nyumbani mwangu. Mimi pamoja na familia yangu. Tutamaliza safari yetu. Tutamaliza kwa nguvu. Tutamaliza kwa ushindi. Kwa neno la Mungu aliye hai. Neno lake halishindwi. Neno lake halishindwi. Halitamrudia bure. Litatimiza chote ambacho Mungu anacho kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya jamii yangu. Litatimiza kile chote ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, bila kujali hali, bila kujali mazingira, tunaenda kumaliza kwa ushindi. Kwa neno la Mungu tutafika. Kwa neno la Mungu tutafika. Hatutashindwa, hatutaferi. Haijalishi tumeanguka mara ngapi, tunaendelea kusimama. Kwa neno la Mungu tunasimama. Kwa neno la Mungu tunasimama. Bado liko tumaini. Sijashindwa. Kuanguka si kushindwa. Kuanguka si kushindwa. Kuanguka si kuferi. Mimi si wa kushindwa. Mimi ni wa kushinda. Mimi ni wa kufaulu. Mimi ni kushinda. Kushindako ulimwengu. Kushindako ulimwengu. Mungu kwa neno lake ananipa kushinda. Ananipa kushinda katika mambo yote. Ninashinda. Ninashinda na zaidi ya kushinda. Mungu yuko pamoja nami. Mungu yuko upande wangu. Mungu yuko pamoja nami. Mungu yuko upande wangu. Mungu akiwapo upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Mungu akiwapo pamoja nami, kuna lipi la kunishinda? Kuna lipi lisilowezekana? Kuna lipi lililo gumu? Mungu yuko pamoja nami katika yote nayopitia. Siko peke yangu. Mungu yuko nami, ananisaidia, ananitia nguvu, ananishika kwa mkono wake. Ninashikwa na Mungu, ninashikwa na Mungu. Yeye ndiye msaada wangu. Mwanadamu atanitenda nini? Ninashikwa mkono na Mungu, ninatiwa nguvu na Mungu. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Mungu, ninayesaidiwa na Mungu. Siwezi kukata tamaa na Mungu yuko pamoja nami. Siwezi kushindwa na Mungu yuko pamoja nami. Sitachoka, sitachoka. Yuko yeye anayeniuisha kila itwapo leo, anayenitia nguvu kila itwapo leo, ananitia nguvu mpya kama tai, kama tai nitakimbia, sitachoka. Ninamtumikia Mungu, sitachoka. Ninamtumikia Yesu, sitachoka. Nitakimbizana, sitachoka. Nitatembea, sitachoka. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Mungu. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye Anitiaye nguvu. Hapa nilipo, bila kujali hali, bila kujali mazingira, ninayo nguvu, ninayo nguvu. Mimi ni mwanaume wa nguvu, mimi ni mwanamke wa nguvu. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, sio za mwili, sio za kidunia, sio za elimu yangu, ni nguvu zake, ni nguvu zake. Mimi ni kijana wa nguvu, mimi ni mtoto wa nguvu, mimi ni binti wa nguvu, kwa kuwa yuko Mungu anitiaye nguvu. Sikati tamaa, sikati tamaa. Mimi si mwepesi mwepesi hivyo. Mimi si nyanya, mimi si nyanya, mimi si nyanya. Mimi ni mgumu, mimi ni mgumu. Sikati tamaa kirahisi, sikati tamaa. Mimi si wa kukata tamaa mpaka kieleweke. Mimi na Bwana mpaka kieleweke. Siondoki mpaka kieleweke. Kwenye ndoa yangu siondoki mpaka kieleweke. Siondoki mpaka kieleweke. Siondoki mpaka nimuone Mungu. Siondoki mpaka nizione nguvu zake. Hakuna wa kuondoka, hakuna wa kuondoka. Haondoki mtu hapa, haondoki mtu hapa. Kama ni kufia kwenye kidonda, nitafia kwenye kidonda kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya sifa zake, kwa ajili ya ushuhuda wake. Kama kufia kwenye kidonda, nitafia kwenye kidonda. Hatoki mtu hapa, hatoki mtu hapa. Ninang'ang'ana mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Lazima nifaidi yale yote ambayo Mungu anayo kwa ajili yangu, anayo kwa ajili yangu. Yale Yesu aliyonifia, yale Yesu aliyoteseka kwa ajili yangu, yale yote aliyonifia, yale yote aliyonitekesekea, yale yote aliyonitesekea, nitamaliza yote, nitamaliza yote, nitayafaidi yote. Ninang'ang'ana. Haondoki mtu hapa, hatoki mtu hapa mpaka kieleweke, mpaka baraka ionekane, mpaka baraka ionekane, mpaka Mungu aonekane. Kama Mungu hataki, atataka tu. Kama Mungu hataki, atataka tu, atataka tu. Iwe ni mapenzi yake, sio mapenzi yake, lakini nang'ang'ana na yeye, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu. Atatengeneza kwa ajili yangu, atatengeneza kwa ajili yangu. Ameapa, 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 ameapa. Anakamatwa na neno lake, anakamatwa na neno lake, anakamatwa na neno lake. Ninamkamata Mungu kwa neno lake, ninamkamata Bwana Yesu kwa neno lake, ninamfunga kwa neno lake mpaka kieleweke, mpaka nione neno lake, mpaka nilione, mpaka liwe halisi, mpaka lifanyike mwili kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kanisa langu, kwenye huduma yangu, kwenye elimu yangu, kwenye kila kitu changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Keti chini. Hallelujah.